Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye aya ya 4 ya muswada nimependekeza marekebisho ya aya ya 4a katika vipengele vyake vinne. Vile vile nimependekeza marekebisho katika aya ya 4(3), na vile vile nimependekeza kuongeza aya ndogo mpya kabisa ambayo haipo katika hiyo aya ya 4. Nianze Mheshimiwa na mapendekezo yanayohusu marekebisho ya aya ya 4(1) a mpaka e. Mheshimiwa Mwenyekiti, napendekeza kwamba aya ya 4a a ifanyiwe marekebisho kwa kuondoa maneno "or is likely to be committed" ambayo yako baada ya maneno committed katika hiyo aya ya 4(1) a. Katika aya pendekezo B napendekeza marekebisho katika aya ya 4(1) b, na mapendekezo ni kuondoa maneno "or is likely to break to a law" ambayo yanatokea kati ya maneno law na n katika hiyo aya ya 4(1) b. Katika aya ya 4(1) c napendekeza kuondoa maneno "or is likely to be endangered" ambayo yanafuatia neno endangered katika aya ya 4(1) c. Halafu Mheshimiwa Mwenyekiti, katika D, pendekezo langu la 4, napendekeza kufanya marekebisho katika aya ya 4(1) d kwa kuondoa maneno there is likely to be ambayo yako kati ya neno been na neno waste kama yalivyo katika hiyo aya ya 4(1) d. Katika E, Mheshimiwa Mwenyekiti, napendekeza kuondoa maneno or is likely to be degraded ambayo yanafuatia neno degraded lililopo katika aya ya 4(1) e. Sasa naomba nianze na haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kuondoa hayo maneno niliyoyapendekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria tunayoitunga ni ya kuripoti makosa ya jinai, ya kuripoti makosa ya jinai ili yachunguzwe, ili waliofanya makosa ya jinai sio tu wachunguzwe, lakini vile vile wachukuliwe hatua za kisheria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili naomba waheshimiwa wabunge watilie maanani maana ya neno public interest disclosure kama ambavyo limetafsiriwa na serikali kwenye aya ya 3, kwamba public interest disclosure means a disclosure of information by a whistleblower in respect of organized crime, corruption offenses, abuse of office, unethical conduct, illegal and dangerous activities. Kwa ni utoaji wa taarifa ya makosa ya jinai. Haya maneno ambayo nimependekeza yaondolewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo sio makosa ya jinai. Unapozungumzia makosa ya jinai yanayopaswa kuchunguzwa ili hatua za kisheria zichukuliwe, lazima kuwe na tendo, lazima kuwe na act. Walatini wanaita lazima kuwe na actus reus, lazima kuwe na kitendo unachokipigia kelele, tendo la kosa. Na pili, lazima kuwe na nia ovu, lazima kuwe na mens rea. Sasa ni kosa gani? Ni kosa gani ambalo utalitolea taarifa La ambalo linaitwa a person is likely to commit an offense. Utaenda kwenye mahakama gani kwenda kumwambia mheshimiwa hakimu huyu mtu ameshtakiwa because he was likely to commit an offense? Tendo halijatendeka. Kwa hiyo hakuna actus reus. There may be a mens rea, pengine kulikuwa na nia ya kutenda kosa, lakini kosa halijatendeka. Kama kitendo hakijatendeka, utamfunga nani? Huyo mtu atashtakiwaje? Atachunguzwaje kwa kitu ambacho hakijatokea? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni utungaji mzuri tu wa sheria, ni utungaji tu mzuri wa sheria. Watu hawawezi wakachunguzwa kwa vitu ambavyo hawajavifanya. Hii likely to commit an offense is not an offense. Likely to commit an offense is not an offense. There is no actus reus. Kuna mambo ambayo yanakubaliana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni makosa ambayo yanaweza wanasheria wanayafahamu, conspiracies. Kama kwa mfano a crime is about to be committed. Mtu ambaye unakuta anataka kuvunja nyumba, anataka kubomoa jengo, hajavunja, lakini kuna makosa yanayoitwa conspiracies.
Mwache kujibishana bila ruhusa.
Conspiracies. Sawa. Sasa ndio maana nimesema Mheshimiwa Mwenyekiti, yale maneno likely to commit, likely to break a law, likely to degrade the environment, likely to misappropriate, these are not offenses. Tuweke maneno ambayo yakibaki kwenye sheria kweli na yakafanyika yatakuwa ni makosa ya jinai yanayoweza kutolewa taarifa. Kwa sehemu ya kwanza ya mapendekezo yangu Mheshimiwa Mwenyekiti ni hiyo. Naomba kama inawezekana upande wa serikali ukubaliane na mimi, kwa sababu haya sio makosa ya jinai. Na tumeambiwa public interest disclosure ni disclosure ya makosa ya jinai. Kitu ambacho sio kosa la jinai kitatolewaje taarifa?